Wote tunakubaliana mpaka K hiyo K 71 ndio unatumbukia mtoni. Tukatoka hapa, nyinyi mmetangulia mpaka pale, nikawasimamisha, mmepotea. Namwambia yule jamaa, akasema tufuate, twende. Mmeenda mmefika kwa mahindi pale mamlaka, mmesimama. Nikamwambia haya hapa, si ndio unaposema haya, nionyeshe mto. Unakumbuka? Nimwambia nionyeshe mto, tembea kilomita 1 huku, tembea huku kilomita 1, kilomita 1 huku. Zilishindikana. Ikawa imeishia pale.
Leo tumepata wafadhili wa kutuandalia hati 300. Tuache waondoke? Sitokubali hii fursa itupite, cha kwanza. Lakini pili, sitokubali hao wananchi wakose haki yao. Watu wameshaongezeka, maendeleo yameongezeka. Kama wazee wetu walivyosema, ni busara pekee tutoke kulia, tutoke kushoto, tukae katikati. Nyie viongozi wetu wa vijiji mmepewa mamlaka ya ziada na wananchi wetu, ila kwa manufaa yao. Tuache kelele na ushabiki wa kilichokuwa kinaendelea. Baada ya hapo, watu watume, tuendelee. Muendelee vizuri na shughuli zenu. Lakini baada ya hapo, watu wa vijiji vya stesheni pamoja na Gomero, mwanze utaratibu wa mara moja kupitia vijiji vyenu, kata na kuendelea mpaka wilaya, tuje tufanye marekebisho ya mipaka yetu tuliyokuwa nayo.
Leo tulikuwa kwenye zoezi la kutatua mgogoro kati ya kijiji cha Kisaki Kituoni na Kisaki Gomero. Tumetembea maeneo yote, eneo la kwanza K230, lakini pia tumekwenda kwenye mlima Mbulusi ambayo tumepikia kwa pamoja, lakini pia tulichokubaliana kwamba tufanye marekebisho ya mipaka yetu, sababu mipaka ya muda mrefu, watu wameongezeka, kwa hiyo kuna kila sababu za kufanya marekebisho ya mipaka.
Tumekubaliana kuwa tuende sasa tukafanye mikutano ya dharura na wananchi wetu, tuwape nini tunachotaka kukifanya na ili tu kuleta suluhu ya jambo hili. Tumekubaliana kwamba tukae pamoja meza moja, tuondoe hitilafu ili wataalamu wetu waweze kupima mipaka na wananchi wetu wapate hizo hati za kimila.
Tulipofika Mbulusi pia jiwe lile ambalo wao walikuwa wanafikiria lipo hatukuliona, bali tuliona jiwe la National Park ambayo linagawanya kati ya mpaka wa Kisaki Kituoni na mbuga yetu ya National Park.
Kilichokuwa kinaonekana ni watu wa Gomero wao kutambua kwamba mpaka wao ni katika milima ambayo inaitwa Purusi, lakini wao wamezoea kuita mlima Mbulusi. Tumefanikiwa kufika katika eneo husika na tumejiridhisha kwa majira ya coordinate, eneo hilo lote liko katika kijiji cha Kisaki Kituoni. Lakini wananchi wa Gomero bado wameendelea kushikilia kwamba eneo hilo ndilo ambalo walitembelea na kuonyeshana mipaka. Kwa hiyo tumekubaliana wote kwa pamoja kwamba mipaka hii irekebishwe, lakini itabidi ianzie kwenye vikao vya vijiji, wao wenyewe wakubaliane, kwa sababu wamekuwa wakiishi hivyo na wamekuwa wakikubaliana hivyo. Lakini kwa mujibu wa upimaji wa ramani ambao ulifanyika mwaka 2008 uliainisha vijiji jinsi vilivyo, na wananchi walishirikishwa pia, na hata wenye viti wa vijiji na watendaji wao walisaini hati za mipaka ya vijiji, lakini pia walisaini vyeti vya vijiji. Kwa hiyo kwa kupitia muktadha huo tumekubaliana tukae kwa pamoja, wao kwa pamoja walizie kubadilisha hiyo mipaka, alafu watuletee sisi kama wataalamu na wilaya, tutakuja kupima kuweka hiyo mipaka ambao wao wataendelea kuishi kwa amani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.